Kama nilivyokuambia ni stori za kale na bado niko na mzee Abduli, tunaendelea. Ananipa stori ya miaka 1940. Maisha yalikuwaje? Mambo yalikuwaje? Tuendelee. Mzee Abduli, swali linalolifuata ni ningependa kufahamu iko kipindi cha 1940, Tanzania tulikuwa chini ya mkoloni. Maisha yalikuwaje chini ya mkoloni?
Maisha ya tabu, ya tabu sana. Maisha ya tabu, yaani wewe ukiwa na shilingi 5 tu mfukoni wewe unaonekana tajiri. Eh bwana, shilingi 5 tu inaonekana wewe mtu namna gani sijui. Eh bwana,
Yaani kipi sasa kilichokuwa kinaweka ugumu? Yaani
ugumu kwanza, Mwingereza alitubana, Mwingereza alitubana. Mwingereza alitubana,
alikuwa anawabana kwenye nini?
Alitubana kwanza kwenye shughuli za kikazi. Eh bwana, walikuwa wanajipendelea wenyewe kwa wenyewe, kuna PC, kuna DC, kuna nani sijui PC, DC, wanashauri wote hao walikuwa wenyewe kwa wenyewe. Eh bwana, hakuna mbegu yako hiyo ifai kazi hiyo, itaanza atasemea wapi? Eh bwana,
Sawa sawa. Vipi swala la kuhusu elimu?
eh?
Elimu ilikuwaje?
Elimu wapi? Elimu ilikuwa hamna, mbona elimu ilikuwa hamna eh.
Na sasa kwenye kusoma watu walikuwa wanapatikana vipi? Yaani mlikuwa mnawasiliana nao vipi? Kwa sababu
Mashule yalikuwa kanisani bwana, padiri ndio alileta makanisa misioni, kama hata mimi darasa la nne hilo nimezunguka hapo Mlali kwa kanisani, ada shilingi hizi mbili, shilingi 2 nalipa ada pale kanisani pale.
mlikuwa mnalipa.
Ukishindwa kutoa ada unasomba matofali, basi padiri yule namjua mpaka leo John anakuandikia listi anakupa.
Kwa hiyo elimu ilikuwa ni makanisani tu peke yake.
Mimi kanisani bwana, mashule alikuwa kanisani. Mimi mwenyewe naanza kazi mwaka gani sijui, mwaka miaka ya kisasa hii, tunaenda kukata manini yale misalaba ile pale Tangeni pale, tumekwenda na misumeno tunakata misalaba eh bwana.
Sasa wewe ulikuwa ni Muislamu Abduli, ilikuwa ina ugumu gani wewe kwenda kusoma shule za kanisa?
Sasa shule hamna, shule za hamna, yani shule za kisasa kama msingi nini gasi hamna. Ukitaka ndio ukasome lazima shule ya misioni tu, hakuna shule ya mtu Muislamu hakuna. Utaona walimu wale Joni, Paulo nini, walimu wote hivyo bwana.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka unisaidie kidogo, naomba. Na imani kipindi upo kijana, kama ukuwa mdogo, kama hujakuwa katika age ile ya ukuaji, kuna matukio ambayo mpaka sasa hivi unayakumbuka, huenda ikawa enzi za ujana wako au enzi hizo.
Mimi
Matukio matatu ambayo wewe unayakumbuka sana, huenda akawa yanakufurahisha kwelikweli namna ambavyo kipindi hiko ukiyafanya. Ni yapi hayo?
Mambo yanayonifurahisha
Matukio kwamba nilishai kufanya hivi, kwamba ilishai kutokea kitu tukio fulani.
hiyo ilitokea kwanza, kwa mfano mabaya au mazuri yoyote.
Lolote lile. Lolote lile.
Kwanza matukio hiyo, matukio mwenye miaka 40 peke yako uweze ukatoka hapa mpaka Mlela hapo eh bwana, peke yako.
Wewe ulishawahi kutembea?
Tunatembea lakini tuko wengi, kama tunakwenda kuwinda kidogo hivi, tunakwenda kufanya nini eh bwana, peke yako huwezekani.
Na ukitembea kwa mfano sasa ndo ukatembea usiku mwenyewe labda unaenda. Kipi ambacho kinaweka ukakasi au uoga?
Peke yako usiku utembei kwanza, muda miaka hiyo peke yako utembei, labda uwe na kitu cha moto tena kidogo, wanaukimbia, anasema bwana huyo we anabunduki, ukimchokoza huko unakusha huko huko, labda
Au na bunduki?
labda wanaukimbia eh bwana.
Bunduki yenyewe sio kama za kisasa hii, bunduki hiyo ya kutengeneza wenyewe wenyewe kwa wenyewe. Ikitoka risasi moja basi kuisha.
Sijaelewa. Sijaelewa. Bunduki kwa mfano ni gobole ama bunduki?
Risasi moja ikitoka mna kitu tena, si basi mmekwisha. Lakini sio sasa hivi.
Lakini mlikuwa mnatembea ndio mpaka muwe kule.
Wanakwenda mke wawili watatu, mnatembea usiku. Bwana. Wanatembea tu.
Kwa mfano wewe safari ipi ya mbali unaikumbuka? Enzi hizo wewe ulishakwenda ukaona kabisa hii safari ilikuwa kweli.
Mimi nakumbuka mpaka leo tulikwenda kwa Melela hapa, Melela pori kweli ile pale. Tulikwenda. Tulikuwa watatu wane sijui siku ile. Tukaenda kutoa habari za msiba.
Changamoto gani mlikutana nazo njiani wakati mnakwenda?
Hakuna, tuko wengi. Tumerudi salama tu.
Na mkafika pale tumkawakuta
Tukaambia pale asubuhi hii akaja anasema walikuja, tulikuja nao huku tukaja nao.
usiku ule ule.
Usiku ule ule. Sasa mnalia nini kule, mbona mko wengi? Tena vijana tu nguvu wala.
Enzi hizo kijana gani, rafiki yako gani ambaye unamkumbuka kipindi upo kijana, ambaye alikuwa labda rafiki yako wa karibu, alikuwa ni
Ni watu wa jirani tu sasa, lakini tena wao hapo bwana washakwenda wote.
wengine mshatangulia.
Washakwenda. Hawapo. Washakwenda. Jana tu lakini mbona mnaagana tu, yani kwa umoja tu jamaa tu nini mnashika mnakwenda tu.
Mnatoa taarifa
Mnatoa taarifa bwana. Muda huo mnarudi, mnaacha taarifa pale. Kama nilivyokuambia, kama naye yuko hapo anatuma mtu anaenda kumwambia bwana rudi nyumbani kuna wageni hivi hivi na hivi na hivi. Usiku kabisa kiza mzee hiyo.
kama saa ngapi yani?
Saa 8. Wanaona kungojea mpaka asubuhi kwenda kutoa taarifa kule mbali. Saa 8 tutoe taarifa mrudi. Mjini mimi tumewahi kwenda si mara mbili kama sikosei, mara mbili. Mjini.
Mnakwenda kutoa taarifa. Na kipindi hiko mnakwenda Mzinga, jeshi lile lilikuwepo pale.
Hamna. Hamna. Hamna, si ndio ilikuwa barabara ya zamani ya Iringa. Hamna. Ilikuwa ndio barabara ya zamani ya Iringa.
Iringa Road hii barabara
Ndio hii. Sio hii. Iko hapo juu. Sasa hivi hamna tena, imetokea Mzumbe pale. Imetokea Konga pale ya Konga afu pale imerudi kushoto kulia, kushoto hivi. Imetokea Mzumbe. Bwana. Alafu kwenye mashamba huku kuna mashamba imetokea Mlali hapo. Hii ya kisasa hii barabara hii.
Tofauti na ile ya Sangasanga ile.
Sanga sanga ndio hiyo kama hii hapa. Hii muda baada nani kuchimba hiyo, walipoona hapa barabara pamewachafu hapo bondeni ndio wakabadilisha kule mbele kule. Basi ya zamani mbona inatengenezwa tuna akili zetu hivi tu.
Hii barabara ile hizi hapa na ile.
Ya ng'ambo ile. Inatengeneza mbona tunaona wanavyochemka watu. Na watu wanatengeneza basi tunasema machinja hao, machinja watu kumbe wanatengeneza vizuri. Bwana.
Sawa sawa. Hapa kwenye swala la kuchukua kununua vitu, kwa mfano unga, sukari, tukipata tofauti miaka ya 70 vilikuwaje? Sukari ilikuwa shilingi ngapi mpaka miaka ya 90?
Tofauti kubwa. Sukari tumenunua shilingi ngapi? Shilingi 3.
Sukari shilingi 3,
3 nusu 150 nusu
ambapo shilingi 3 unavyoona kwa hela sasa hivi kama shilingi ngapi?
kilo. Sasa hivi. Sasa hivi muda shilingi si shilingi 1000, 10,000 sijui shilingi 3. Maana hela imerudi chini mzee vibaya sana. Bwana. Shilingi 6, shilingi 3 kilo. Alafu ikapanda shilingi 6. Tunaona tunaona tabu. Pale Mzinga bado maduka mengi sana pale, wala hakuna kufikiria jeshi kama itajenga jeshi si nini, hakuna wakati huo. Ilikuwa mpoli tu. Bwana. Naenda mjini unapata mshahara, jamani. Unapata mshahara si shilingi 20.
Mshahara wako ulikuwa ni shilingi 20.
20. Ukaenda kule nani kule mjini kule unarudi na msamaki huo, samaki. Bwana. Msamaki huo sio shilingi 20, samaki. Shilingi 1 sijui.
Shilingi moja haifiki. Na muda kwenye senti 50, senti 50.
Senti
Eh bwana.
nao nyumbani.
Kila kitu bwana kina namna yake nyumbani. Lakini sasa hivi shilingi 10, 1000, 2000 hata soda hupati. Ka.
Pesa imepotea thamani yake.
Pesa haikupotea. Pesa haikupotea. Pesa nyingi mbona watu wanajenga kaka?
Kweli, kweli. Lakini sasa hivi kama anavyozungumza na wewe hapo, unaniambia zamani vitu vilikuwa ni senti, vitu vilikuwa shilingi. Yani ilikuwa mtu anayemiliki elfu
Kwanza utapata wapi? Mzee mmoja alikuwa na kaduka kale, kanauza kwa senti 5 kama kutata. Basi bwana alikuwa na shilingi 100 kwenda kule polisi wamemkamata. Wamemkamata. Umeipata pataje hii? Twende pale pale mjini, twende kwanza ukaseme vizuri kule.
alikuwa na shilingi 100 amekamatwa.
100 ndio. Aende akanunue vitu naye. Eh bwana, kamchinjia mtu nyumbani huku. Ndio vinaanza kuingia shilingi 100. Yaani akanunue muda atatoka bure kwenda kule ende ukajieleze. Umepata pataje hii 100?
100.
Halo.
Na kipindi hiko ilikuwa ni kipindi cha mkoloni, maaskari ni wakoloni
Mkoloni, mkoloni. Mkoloni. Bwana.
ndio aliyekuwa anasimamia.
Mkoloni.
Na huyo sasa alikuwa ni mfanyabiashara.
Mfanya biashara mpaka wanakuja mashahidi pale, wanamtolea mashahidi hivi na hivi hivi na hivi. Mzee ndio anaachiwa. Mpaka ameitwa watu nyumbani wajumbe. Wahakikishe kweli mfanya biashara. Serikali sijui ilikuwa na tabu, unajua kavunja benki sijui namna gani. Naona.
Wow, sasa kume wakati Mwalimu Nyerere anaibuka, anaanza kupambania uhuru, mambo yalikuwaje?
Basi ilikuwa mwanzo mwanzo pale kulikuwa anaitengeneza nchi, kulikuwa hali bado haijawa nzuri bwana. Ilikuwa hali sio nzuri bado, pesa haijawa nzuri, lakini tunamshukuru alhamdulillah. Bwana, kwenye mwaka 70 na ngapi sijui alishtakiwa yule sijui mzee Nyerere sijui namna gani, tunaona mambo kidogo yanakuwa mazuri bwana. Mambo mazuri. Mshahara mara umeongeza leo shilingi 10,000, watu mara shilingi ngapi? Bwana.
Na ukiwa na mshahara shilingi 10,000 na maana wewe unajenga una
Unajenga sasa, lakini na vitu navyo ushapandisha. Bwana, wale nao wafanya biashara vitu washapandisha, unajua wamejenga.
Sawa sawa.
Bwana.
Lakini wewe unamuona katika harakati zake mpaka anapata uhuru, nyinyi mlikuwa mnafikiwa vipi kupata habari?
Kufikiwa.
Yaani kwamba bwana tayari nchi iko chini ya Nyerere.
Sisi kwanza humu mjanja yule kaanza kuwaweka wajumbe wa 10.
Nani huyo?
Nyerere. Kila nyumba 10 kamweka mjumbe. Bwana. Shida ikitokea tu kukimbilia kwake. Sio kama kijiji namna sasa hivi mwende kwa kitongoji usikijua kitongoji hamna. Kaweka wajumbe. Kila nyumba 10 na mjumbe mmoja. Linalotokea tu uende. Linalotokea tu uende.
Unakwenda wapi? Unakwenda kwa Nyerere kabisa?
Kwenye hiyo kwa mjumbe yule.
Kwa mjumbe yule.
Mjumbe naye anapeleka mbele.
Mjumbe alikuwa anampelekea nani?
Mjumbe alikuwa anampelekea mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji.
Naam. Sasa kwa mfano aliporudi na uhuru, si ndio? Nyinyi habari mlipata vipi zamani? Kulikuwa kuna redio? Kulikuwa kuna TV?
Redio zilikuwepo. Redio zilikuwepo. Redio zilikuwepo. Redio.
Mfano redio gani ilikuwepo miaka hiyo? Mfano redio gani
Kuna redio fulani 277 ile.
inaitwa?
277.
Ilikuwa hapa hapa Morogoro ama ilikuwa wapi Tanzania?
Mnasema redio nyinyi mmesema kununua dukani.
Redio za kusikiliza.
Redio Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Dar es Salaam, okay.
Dar es Salaam.
Ndio ilikuwa inaitwa Radio 77.
Redio Salaam mnanunua ndio zimekuja dukani. Bwana. Ndio mwanzo bendi moja.
Bwana.
Sasa ukiwasha redio unapata chaneli gani za kusikiliza?
Sisi tunafungua. Ukifungua kwanza inaanza matangazo ya vifo, matangazo ya vifo. Zamani maana yake wanapiga Kigoma kabisa din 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 saa 7 ile Rashidi Kawawa ule. Bwana. Akimaliza basi anatangaza matangazo ya serikali. Jamani, kesho mzee anarudi hivi na hivi. Watu wote mtu tunatoka tunashangilia. Bwana.
Ah. Kwamba Nyerere anarudi kutoka.
Anarudi. Bwana. Bwana. Atukomboa anarudi. Baba akarudi yuno. Yaani kama Wazalamu kule ka balaa.
Walikuwaje Wazalamu?
Sherehe kubwa. Bwana.
Walikuwa wanafurahi kweli kweli.
Sana. Lakini tena kuna mtu watu fulani hivi walimsema Nyerere. Kasema Nyerere wa Afrika hamna hata imani. Mimi kazi niwaifanya yote bado mnaniambia afadhali ya mkoloni. Walimwambia hivi hivi.
Watu gani hao? Ni Watanzania wa hapa hapa nda?
Tanzania. Watanzania.
Wow. Na hiyo ilikuwa 61. Hiyo ilikuwa mwaka 1961.
61 bila shaka. Bila shaka 61 mpaka waliweka redio, nikapata tabu sana. Waliweka redio walikuwa wanamtukana nini, lakini yule mtu siasa bwana imejenga sana kwa kweli. Imejenga sana. Sema nyinyi hii hali tukaneni, fanyeni hivi.
Sasa nitaka kufa nyinyi hapa hapa kwenu Kipera mkiwa mna yaani taarifa mlikuwa redio zilikuwa au kila mtu alikuwepo nayo kama sasa hivi mtu anajifungia ndani au kulikuwa na eneo moja tu ndio penye redio?
Hamna, hamna, hamna. Redio wengi nayo mwingine yuko mtaa ule, mwingine yuko mtaa. Hamna. Bwana. Mtu aweza akipata neno lake sana nasikia anatangaza bwana. Jamani kesho tukae barabarani tumfanye tumgoje hivi hivi hivi. Bwana. Sio hata mwenge huu mwenge unatangazwa na mjumbe. Jamani kesho kaa barabarani hapo. Ngojea mwenge unapita.
Mwenge unapita. Sawa sawa. Umezungumzia swala la siasa hapo na kuona kuna watu walikuwa wamembeza Mwalimu mpaka wakasema heri ya mkoloni kuliko Mwalimu.
Yule mzee bwana. Yule katuondoa usingizi bwana mzee.
Mwalimu Nyerere.
Tulikwisha kabisa, tulilala. Bwana tulilala mzee. Mungu amweke pema bwana. Mimi nasema kwa roho yangu.
Ametupa vingi ambavyo
Sana sana sana. Kweli ingawa anasema kuna mambo mengine, kwanza sabuni ilikuwa tabu, si ni sukari tabu, sukari tabu. Mtu huwezi ukazaliwa na kukua bwana. Bwana. Mtu huwezi ukazaliwa na kukua. Mtu kidogo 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 kidogo.
na mambo yalikuwa mazuri.
Mazuri. Bwana.
Sawa sawa.
Watu wanakwenda kwenye sikukuu, kwa mfano Dar es Salaam wenzetu kule ya Saba Saba ile na basi lao lile Western Jazz. Yaani raha raha tupu. Kwanza mwenyewe mzee anakwenda kuvikwa taji, nani nguo zake. Yaani ilikuwa raha sana.
Wewe ulikuwa unashuhudia wapi ukiwa wapi? Wewe ulikuwa unashuhudia ukiwa maeneo gani?
Mimi nasikiliza kwenye mziki, alafu naona picha yake. Bwana, kule mbali mimi si nini, lakini kwa nikijisikia starehe sana. Bwana. Mziki wa Saba Saba. Ilikuwa raha sana.
Ile siasa ya zamani, upendo wa zamani ambao nyinyi mlikuwa nao. Je, kwa vijana sasa hivi unauona ukiendelea kuwepo?
Na hamna mzee, sasa hivi hamna. Sasa hivi mzee hata ufanye upendo namna gani basi chuki zipo tu. Alafu ufanye mabaya yako. Lakini chuki. Sasa tutaenea wote jamani kusoma. Yaani bwana tabu sana bwana sisi. Yaani hivi wote tuwe viongozi kweli nchi itanoga jamani.
Haitanoga. Haitanoga.
Jamani. Tuwe viongozi.
Wewe ni kada wa CCM? Ni mwanachama wa CCM?
Mimi
Ni wa CCM. Sawa, nataka kufahamu vijana wengi sasa hivi tumekuwa tunaona ili tuwe viongozi lazima kwanza uwe CCM. Si ndio? Zamani ilikuwaje mtu akitaka kuwa kiongozi?
Zamani kuwa kiongozi wa CCM, kwa mfano kiongozi gani?
Yaani mfumo ule wote wa uongozi wa watu.
Mwenyekiti.
Kwa mfano labda uwe. Yaani kulikuwa na matawi labda wa vijana, umoja wa vijana.
Kwanza ukitaka uwe kiongozi kwenye CCM unapigiwa kura. Bwana, sio kama wakutewe wewe bwana, hamna hizo.
Unapigiwa kula. Eh bwana, kuna kula ya maoni, kuna kula ya vikati, kuna kula yaani nyingi tu. Eh bwana, ukishaona umepata basi unakwenda unapita, lakini sio wewe bwana, wewe kiongozi wa nani bwana, hiyo hamna.
Sawa, wakati Mwalimu Nyerere ametoka alimkabidhi Ali Hassan Mwinyi kijiti chake.
Sasa
Maisha ndani ya Ali Mwinyi yalikuwaje?
Maisha ya Ali Hassan Mwinyi, mimi mwenyewe si kwa Dar es Salaam, lakini ilikuwa najisikia salama, maanake haukutokea ugomvi wowote, haukutokea.
Vipi swala la kiuchumi, kipato, kutafutaji, milango ilikuwa imefunguka?
Wapi, ilikuwa tabu, ilikuwa tabu tu, ilikuwa tabu mzee,
Kazi ilikuwa kweli kweli.
kazi sana.
Watu wanamuita Mwinyi kama mzee wa ruksa. Vitu vilikuwa vimefunguka. Sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunaambiwa kwamba Nyerere alikuwa anatangaza kesho kutakuwa kuna mvua sehemu fulani, kumbe alikuwa anaangalia ma TV ndani kwake.
Ndio hivyo, anasema jamani, wilaya wenzetu hivi na hivi, kumbe kaona wakati ule TV hamna. Eh bwana, alikuwa nayo yeye, akirudi tena anaangalia mzetu kule, anaona nchi inavyokwenda kule, basi anatuhadisia. Sasa sisi hapa kaunaona je hivi na hivi
Sasa alivyotoka Mwinyi alifata Benjamin Mkapa 95 ile. Si ndio mwaka 1995?
95.
Na mfumo wa vyama vingi viliibuka, vyama pinzani, yani ni CCR, si ndio?
Mpinzani.
UDP na CCM yenyewe ikawa imeundwa hapo. Mfumo wa vyama vingi ulivyoingia, zile purukushani za kampeni, ile mihangaiko ya watu, nyinyi mlikuwa mnachukuliaje na mlikuwa mnaona maisha yapoje yani?
Maisha mabaya. Kwa mfano mimi tu mimi CCM tu maisha mimi CCM, maanake walitaka waende mbali sasa, taka kufanya vibaya sana. Maisha ya CCM safi sana.
CCM haikuogopa kwamba safari sasa hapa tutapigwa?
Hamna, hakukimbia bwana, hakukimbia.
Maana kipindi hiko Mrema ndo alikuwa yuko vizuri.
Yaani sana tu, yaani sana, hatari sana.
Sawa, na tumalizie. Sisi vijana mfumo wetu wa maisha nafikiri unauona. Wewe kama mzee ulikuwepo kabla hatuna uhuru mpaka tunapata uhuru, marais wanabadilika badilika mpaka sasa hivi. Unatushauri nini ambacho kinapaswa kutujenga sisi ili kuweka taifa letu salama?
Mimi navyoona bwana, vijana kama ikiwezekana, jamani, tuambatane na CCM, maanake tukisema tuyumbe tu, akishaingia jasusi tumekwisha bwana. Eh bwana, tumekwisha kwa kweli. CCM imetuamsha, imetulea bwana. Eh bwana, mimi nasema kama inawezekana tuwe kwenye CCM, si nini si nini, sawa, lakini kama mimi muda wangu umekwisha, kama ni kitu basi mimi niishie huko huko.
Naam, mpenzi mtazamaji wa FREECITI TV, mimi naitwa Manembo na leo nilikuwa na Mzee Abduli, tulikuwa tunapiga stori za kale. Amezungumza vitu vingi sana mno. Kimoja kinachopaswa uone kama dunia imebadilika, kulikuwa na mfanyabiashara ambaye alikuwa na shilingi 100 ikamfanya imeingia matatizoni kwa sababu ya 100 yake. Ameipata wapi? Ameitwa mjumbe, aenda akatoe maelezo kule kituo cha polisi kwamba watoe maelezo, huyu je, kweli ni mfanyabiashara? Na hii shilingi 100 je, kweli ni ya kwake? Ana uwezo kupata shilingi 100? Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Please tunakuomba subscribe, like, comment, usisahau na kushare. Mimi naitwa Manembo na hii ni FREECITI TV.